Siku moja Yesu aliwatokea tena wanafunzi wake kando la ziwa kubwa la Tiberia. Wakati huo, Simoni Petro ambaye alikuwa mvuvi hodari, alikuwa na wenzake kadhaa. Miongoni mwao walikuwepo Thoma, Nathanieli, wana wawili wa Zebedayo na wengine wawili. Petro alisema, "Ndugu zangu, nimechoshwa na kukaa tu ufukoni. Nataka kwenda kuvua samaki." Wenzake wakafurahi na kusema, "Twende nawe." Wakazindua mashua yao wakiwa na matumaini ya kuvua samaki wengi. Hata hivyo, walifanya kazi usiku mzima bila kupata hata mmoja. Asubuhi ilipoingia, walikuwa wamechoka na kuvunjika moyo. Ghafla, mtu mmoja mwenye sauti ya upole aliwasalimia kutoka ufukoni. "Hamjapata chochote?" Mtu huyo kawauliza. Wanafunzi wakatikisa vichwa na huzuni. Mtu huyo akawaambia, "Tupa nyavu upande wa kulia wa mashua, mtapata samaki tele." Wanafunzi wakashangaa. Walijaribu kutupa nyavu kama mtu huyo alivyosema, na jambo la kushangaza lilitokea. Nyavu zilianza kuvutwa kwa nguvu, zikiwa zimejaa samaki wakubwa na wadogo. Hawakuweza hata kuzivuta. Mmoja wa wanafunzi ambaye Yesu alimpenda sana akamwambia Petro kwa msisimuko, "Petro, ni Bwana, ni lazima awe Bwana." Petro alitambua mara moja kuwa ni sauti ya Yesu, mwalimu wao mpendwa. Kwa haraka akavaa nguo zake na kuruka ndani ya maji kuelekea ufukoni. Wanafunzi wengine walikuja kwa mashua wakivuta nyavu zilizojaa samaki. Waliposongea ufukoni, waliona Yesu amewasha moto na kuandaa chakula cha samaki na mkate. "Leteni baadhi ya samaki mliowavua," Yesu aliwaambia kwa tabasamu. Petro akaruka ndani ya maji na kuvuta nyavu mzima nchi kavu. Wote walishangaa kuona idadi ya samaki waliovua. Nyavu zilikuwa zimejaa, lakini hazikuchanika. Wakati wa chakula hakuna mwanafunzi aliyethubutu kumuuliza Yesu maswali, kwa sababu walijua ni Bwana wao. Hadithi hii inatufundisha kwamba hata wakati mambo yanapoonekana kuwa magumu, Yesu yuko karibu nasi na anaweza kutusaidia kwa njia za ajabu. Na pia tunapaswa kusikiza sauti ya Mungu na kumwamini. Amina. Tafadhali subscribe and share.